Wa kiume au wanaume au kiumbe cha kiume wamebeba mbegu. Mwambie mwenzako anamaliza naenda kukaa. Maana sasa kama watu wanasinzia sina maana hawataki. Sasa mimi niwafanyeje? Chai imewalewesha watu. Bwana asifiwe. Amen. Ombea hospitali, ombea kitanda, ombea daktari, yani ombea wahudumu. Ombea siku utakayozaa. Kwani hujaona Ayubu alilaani siku ya kuzaliwa kwake? Ha? Alilaani. Akasema ilaaniwe, akalaani mpaka usiku mama yake alipopata mimba. Yaani wewe ukishajua tu kwamba hapa tayari nimenasa, ingia kazini. Ombea hiyo siku, ombea hizo dakika, ombea huo wakati. Lakini pia unapokuwa katika hali ya uchungu wa kuzaa, liitie jina la Yesu. Usitamke maneno ya kumkosea Mungu, wala usilaani. Yaani kuna watu wanajichanganyaga hapo. Yaani kuna watu wanajichanganya, kuna watu wana kelele, kuna watu wanalani, kuna watu wanazungumza mabaya. Unakuta kuna mwingine anatembea uchi. Amevua nguo, yaani kule kuna sinema za bure. Tofauti unatafutaka movie. Kwa bibi. Wakili. Unasikia? Utakuta kule mwingine ametoa nguo zote. Yaani yuko kama alivyozaliwa. Yaani siku hiyo ni sinema ya bure. Kuna watu wanalaani. Mwingine akamwambia, hili ni mwanaume, hili ni mwanaume, sijui kwa nini nilitia mimba humu, yani silitaki tena, yani silitaki. Akikuta hata ukuta wa hospitali nakwambia unang'ang'aniwa. Yani sirudi tena, sirudi, sirudi. Sijui kwa nini nilikubali. Anatoa maneno ya laana. Anakwambia harudi tena, akicheza anabeba mimba, mtoto hajatembea. Lakini si alilaani akasema harudii tena. Imekuwaje tena amerudia? Imekuwaje amerudia tena? Usimkosee Mungu kwa kutamka. Liitie jina la Bwana. Afadhali uchungu unakuja sema asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, Yesu asante, asante, asante. Yaani wanawake acheni vituko eti. Mtu hanidanganyi, sinapajua huko. Kwa nafikiri sipajui. Alafu mimi namshukuru Mungu alinipanga neema. Niseme Mungu alinipa nini? Neema. Ilikuwa ni dakika 30. Ina maana nisipowahi ndani ya dakika 30 nitajifungua popote. Yaani ile ya kukazana kabisa dakika 30.
Zaaga hivyo. Watoto wangu wanapishana. Na ile si ya dakika tu. Unaweza kujua kutaarifu, lakini ile kwamba sasa mambo yako sawa sasa 30 imetoka. Kwa hiyo omba maandalizi, lakini pia nunua vifaa. Kuna watu mnatia aibu. Nunua vifaa, nunua nguo za mtoto, nunua nguo za kujifungulia, nunua nguo za kwako. Yaani mtu anaenda kujifungua hata akiomba nguo ya kushikia mtoto hana. Sasa unategemea nani ashike damu? Katoto kanapozaliwa kanakuwa kachafu. Si tukubaliane tu. Kanakuwa safi wapi? Nunua nguo za kushikia mtoto anapokuwa amezaliwa. Nunua nguo za kumvalisha. Nunua nguo za kwako za ndani za kutosha. Halafu hakikisha mama unakuwa msafi. Hauna mapori kwenye mwili wako. Kwani wewe ni hifadhi au pori la wanyama la kuhifadhi simba wajifiche? Hakikisha huna misitu inaitwa ya nini? Misitu ya hifadhi. Yaani kuna watu wengine mnatia aibu. Alafu wanaanza kuuliza huyu ni mwanamke wa nani? Ni wale waliookoka. Yaani waliookoka, mwisho na wokovu unaanza kutukana bure. No, nenda smart. Umeoga. Sio unatoa maharufu ya ajabu ajabu. Hata wanaokuzalisha wanasema naam, tumekutana na mwanamke anayejitambua. Yaani kasirikieni tu. Wewe hujaona kuna watu kwanza unaenda kujifungua, halafu kupona inachukua wataalamu wanasema hivi, mwanamke aliyejifungua sawa sawa bila tatizo lolote, ndani ya siku 40 amepona. Akicheza anaweza kushika mimba nyingine ndani ya siku 40. Kama amejifungua bila operation, bila tatizo, bila nini, hajachanika, hajafanya vyovyote vile. Nafikiri nilielekeza wakati fulani kwamba mtu anapojifungua ikitokea wamekuongezea njia, kubali wakushone, wasikuache hivyo,
Amen.
kwa sababu kuna madhara yake. Hutayaona wakati huo, lakini utakuja uyaone huko mbele ya safari. Kubali wakushone. Lakini pia acheni kujimaliza kwa kuoga maji ya moto kwenye mwili mwingine alipopitia mtoto. Kuna watu wanakuwa na tabia kanda, kwani ni kidonda? Niache haya. Niendelee kwenda wapi? Si mlikuwa mnasinzia? Bwana Yesu asifiwe. Katika maandalizi ya kuombea kujifungua, vunja maroho ya kujifungua vibaya. Vunja maroho ya operation. Vunja roho za ukoo. Vunja laana za kifamilia. Kumbuka ni pande zote mbili, upande wa kwako na upande wa mume wako.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Upande wa kwako, upande wa mume wako. Omba, vunja, kataa. Na wewe mwenyewe huku ukiwa umejifanyia maandalizi mazuri, maandalizi ya mwili wako. Vunja roho za kichawi na ushirikina. Mimi sina habari wako wanakuwepo kule wanaofuatilia. Tutamngojea wakati wa kujifungua. Pambana nao mapema katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Roho za malipizi na visasi zikatae. Fungulia ahadi za Mungu na baraka za Mungu.
Amen.
Fungulia ahadi za Mungu, baraka za Mungu. Na hayo yanatakiwa unayafanya mapema, kwa sababu wakati wa kujifungua wakati mwingine unakuta kuna kale ka uchungu, hutakumbuka hivyo vyote. Lakini kama ulishafanya maandalizi mapema, muda wa kutosha wa miezi 9 unatosha sana kufanya maandalizi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kipindi hicho cha ujauzito, kemea roho za mimba kutoka.
Amen.
Kemea roho za mtoto kuzaliwa kabla ya wakati. Mtoto anazaliwa mbichi, sijui ana miezi mingapi, unaenda kukaa hospitalini siku zote. Kwani nini kimemtoa tumboni kabla ya wakati? Akae huko mpaka akomae, siku ya Bwana aliyoiandaa azaliwe. Alafu kuna watu leo hii wamekuwa na tabia eti hawataki uchungu, wanajipeleka kwenye visu wenyewe. Yaani anakwenda kabisa, hataki uchungu, anakwenda kufanyiwa operation kabla ya siku ya kujifungua, eti tu hataki uchungu. Wewe yaani unaenda kutafuta jeraha la tumboni. Kwa hiyo unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wewe una vifaa vyako vya kujistiri, ili usije ukaaibika. Unanielewa?
Amen.
Kwa nafikiri nani atakaye kuazima likitenge eti uvae? Fanya maandalizi yako mapema, kwa sababu sio jambo la kushtukiza, ni jambo ambalo ulikuwa na taarifa nalo. Lakini hebu tuangalie malezi ya mtoto au matunzo ya mtoto baada ya kuzaliwa. Malezi baada ya kuzaliwa. Mtoto anapozaliwa, mama kuwa makini na neno analotamkiwa mtoto la kwanza. Kuwa makini sana, ya heri ukatamka mwenyewe. Wakati mwingine tunakuwa na wale manesi, unakuta kwamba anatamka neno baya. Ukimuuliza nimezaa mtoto gani? Si wakati wao unakuwa hujamuona.
Amen.
Umezaa mtoto gani? Umezaa jambazi. Umezaa ni malaya. Lile neno la kwanza kulisikia duniani mtoto, batilisha.
Amen.
Tamka neno jema. Hata kama atakwambia umevaa jambazi, mwambie hapana, mtoto wangu sio jambazi, nimezaa daktari, nimezaa mtumishi wa Mungu, nimezaa mwalimu, nimezaa injinia, nimezaa wa hivi na hivi, kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapotamka lile neno linafutika na unalifuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Maana mtoto anasikia. Na katika ulimwengu wa roho shetani anakuwepo kutafuta namna ya kudaka. Kama alishindwa kwenye ujauzito, anasubiri kudaka siku ya kujifungua. Na wengi unakuta watoto wanatamkiwa, wanasahau ile tabia inakuja kuibuka anapokuwa mtu mzima au baadaye. Kwa hiyo kuwa makini na neno la kwanza. Hakikisha linakuwa jema wala sio baya. Lakini baada ya kujifungua, rudisha shukurani kwa Mungu.
Amen.
Hata kama ni kwa maneno machache, Baba, ninakushukuru. Asante kwa kunizalisha. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ndiye anayetuzalisha.
Amen.
Asante kunizalisha salama. Asante kunilinda. Hata yawe maneno mafupi lakini yaliyojaa neema ya kumrudishia Mungu utukufu.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto ambaye ameingia mara ya kwanza ulimwenguni. Lakini pia mtoto baada ya kuzaliwa anatakiwa anyonyeshwe maziwa ya mama yake. Mnyonyeshe katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza, miezi 6 mtoto apate maziwa ya mama. Lakini huku ukizingatia usafi. Jamani, narudia usafi mwanamke.
Umetoka shambani, unakuja unanyonyesha mtoto na mijasho yako, umetoka kazini. Umetoka shambani au kazini, ulikuwa umemwacha mtoto, ukirudi ingia bafuni kwanza, oga. Hata kama ni haraka haraka, oga. Au kama amelia sana, basi chukua maji, hata nenda bafuni, jisafishe sehemu hizi.
Amen.
Amna, sinajua tunawanyonyeshaka na majasho,
Amen.
ndio maana mmenyamaza. Tunawanyonyeshaka na mijasho. Umetoka kule majasho, umekuwa kazini, saa nyingine maziwa unakuta wakati mwingine yanaweza yakaanza tu kutiririka, unayarudisha rudisha hivi, ukisha kuyarudisha rudisha hivi, baadaye unarudi nyumbani, maziwa nayo yamejaa sana, katoto kanakuona wao wao wao. Yaani mwambie tu avumilie kidogo, ingia bafuni. Unaona muda unakuwa mrefu, mtoto amelia labda sana, kuoga itakuchukua muda mrefu, maana tunatofautiana. Wengine wanaoga dakika 30, wengine dakika 10 hivyo. Unaona? Chukua tu paka sabuni hapa, jisafishe vizuri. Ukishajisafisha jifute, ukijifuta chap sana. Badilisha nguo yako hii ambayo imechafuka, njoo unyonyeshe mtoto.
Amen. Amen. Amen.
Wangapi watafanya hivyo? Unakuta mtu ametoka shambani na mauchafu yake, amelima, amepanda mpunga, amefanyaje, akija ni kulitoa tu kapa. Pengine utaniambia nimeenda na mtoto, nimelima, mtoto ameamka amelia, si ndio? Amelia yuko shambani, nifanyeje? Mpendwa, Biblia inasema tutumie akili ipasavyo. Unakuwa na kitambaa chako kizuri kisafi. Hasa kuna vitambaa fulani vya aina ya taulo ambavyo havitoi manyoya. Kuna vingine aina ya taulo lakini vinatoa manyoya. Umeenda nacho huko shambani na maji yako unakirowanisha, unafuta. Jamani, unafuta. Mnanielewa nachoongea? Unafuta, unafuta, unafuta. Hiyo na yenyewe utasema ni gharama. Na ukifuta utaniambia kitakachotokea. Maana kile kitambaa lazima kitatoa uchafu. Unajifutafuta hapo, unafutafuta tu, tena ni tendo la dakika chache. Ukishajifutafuta unaanza kumnyonyesha mtoto.
Amen.
Jamani, tuzingatie usafi. Kwa hiyo zingatia usafi, epukana na uchafu ili kuepuka maradhi, magonjwa yasababishwayo na uchafu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niache mengine, nizungumze kwamba watoto huwa wamegawanyika katika makundi manne. Kuna mtoto wa awali, yaani kuzaliwa au 0 mpaka miaka 5. Lakini kuna mtoto wa kawaida. Mtoto wa kawaida ni kuanzia miaka 6 mpaka 12. Ndio umri ambao Yesu alikwenda au alipelekwa nani hii? Alianza kuingia hekaluni baada ya kuwa amezaliwa akapelekwa kanisani. Lakini kuna ujana wa kwanza ambao ni miaka 13 mpaka 20. Lakini kuna ujana mkubwa miaka 21 mpaka 31. Sasa katika makundi haya kila kundi lina aina za malezi yake. Kila kundi lina aina za malezi yake. Lakini tujue kwamba watoto, napozungumza malezi ya watoto, malezi ya watoto wanatakiwa kulelewa kiroho na kimwili.
Amen.
Yaani kiroho apelekwe kanisani, alelewe kiroho. Kwa mfano, katika umri wa miaka 0 mpaka 5, ikienda sana mpaka umri wa miaka 6 mpaka 12, huyu mtoto bado na mamlaka naye ya kwenda naye kanisani. Lakini makosa wazazi tunaoyafanya, hatuwapi watoto uhuru wa kuabudu. Tunaenda nao kanisani, wanakaa kutulelea, badala wakae wajifunze neno la Mungu. Unaona? Sikatai mtoto asikulelee mtoto wako, lakini wakati wa ibada mpe uhuru. Baki wewe na mtoto ili mtoto na yeye aabudu.
Lakini leo utamwambia tu mtoto, chika mtoto, nenda kambembeleza huko nje. Si ndio tunafanya hivyo?
Amen.
Lakini aende kanisani. Yesu alipozaliwa alipelekwa kanisani. Katika umri wa miaka 6 mpaka 12 anaenda kanisani. Ndio umri huo ambao alienda huko kwa Yesu mpaka akabaki kanisani. Kwa hiyo watoto wanatakiwa walelewe kimwili, kiakili, kijamii, kijinsia. Malezi ya kiroho, naomba tu niruke hapo, lakini ni kuwafundisha maneno ya Mungu, kuwaombea, kuwaelekeza, kuomba nao, kufunga nao, kuwapa sadaka wanapokwenda ibadani. Wakati mwingine watoto wetu hatuwapi sadaka, au tunawapa nani? Tunawapa change zilizobakia. Lakini wale kwa kuwafundisha maneno ya Mungu, fanya nao ibada, waelekeze, waombee, wafundishe uzuri wa Yesu, wafundishe wokovu, watamkie mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika malezi ya kimwili tunawalea kulingana na makuzi yao. Yaani unapozungumza malezi ya kimwili unakuta ukuaji wa viungo vyao, wanakuwa katika umri wao wanakuwa wanabadilika viungo, na uhakikishe wanapata haki zao watoto, wanalelewa vizuri. Lakini walee pia kijinsia, usiwachanganye watoto wa kiume na wa kike. Dunia ya leo wapendwa, imeharibika.
Amen.
Utajikuta walishaoana kitambo. Wewe unajua nina mtoto, nina kijana, kumbe unamkuilima. Unajua nina mtoto binti, kumbe unamkamwana pasipo kujua. Walee kijinsia, wafundishe kuheshimiana, wafundishe wasiwe na mazoea kupita kiasi, mazoea yaliyopitiliza, michezo mibaya. Lazima uwe makini. Unakuwa karibu nao. Leo unaweza, mama mmoja akaniambia mahala fulani, alikuwa anaishi na watoto wa mdogo wake. Kavulana ndio kakubwa, kasichana ndio mkaliko zaliwa. Anasema walikuwa wamezoea wakimaliza tu kula mchana, si ni kawaida wakati mwingine tunaambia watoto nendeni mkalale, vinaenda kulala. Basi kumbe kile kivulana sijui kilishajulia wapi hayo mambo, kilishaanza kumshughulikia dada yake, hawana habari. Wakimaliza tu kula mchana, nenda mkalale, wanaingia kwenda kulala. Kumbe wanaingia kazini. Huku si wanaendelea na story, hakuna mwenye wazo tukakague watoto chumbani wanafanya nini. Wanajua watoto wamefanya nini. Siku wa siku wakakakutiliza, wakawakuta kanamshughulikia dada mtu. Mimi mwenyewe shahidi aliniambia na alikachapa, nikamwambia makosa ni kwako. Kwa nini walaze chumba kimoja? Tusiwalaze watoto wa jinsia mbili tofauti kwenye chumba kimoja. Bwana asifiwe. Mlee kila mmoja kulingana na jinsia yake. Mlee kila mmoja kulingana na walee, waombee. Wakianza shule, fuatilia madaftari yao, fuatilia vyumbani mwao, fuatilia mienendo, fuatilia marafiki. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende mahala fulani.
Jamani, Biblia inasema mlee mtoto yungali mdogo, naye mfundishe sheria ya Bwana, naye hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima. Na wakati mwingine wanawake tunajikuta tunalea watoto ambao hatujawazaa. Ngoja nigusie hapo kidogo. Usije ukapoteza baraka zako za watoto wako kwa sababu ya malezi mabovu. Kwa mfano mwingine anaweza kusema kwamba labda yule baba na watoto au anakuja kuishi na watoto wa ndugu zake hivyo vitu kama hivyo. Unakuta na wanyanyasa wale watoto, hawapi haki zao, hawezi kuwatendea mema. Nataka nikwambie, unachukua baraka za watoto wako unampa huyu unayemnyanyasa. Mfano mzuri, tunaye mwanamke anaitwa Esther katika Biblia. Esther si alikuwa hana wazazi, akalelewa na nani? Na Mordekai. Kumbe baraka ya Mordekai ilikuwa kwa Esther. Si baadaye anakuja kupata nyumba ya Hamani, anakuja kupata vitu vyote vya Hamani. Ina maana kama alikuwa na ng'ombe, alikuwa na pesa benki, alikuwa na mashamba, vyote akapewa Esther. Esther na yeye akarudisha fadhila kwa yule aliyemlea, maana yeye tayari yuko ikulu, akampa mjomba wake amiliki. Sasa hiyo sio baraka? Unaweza kukuta mtoto huyo huyo unayemlea vibaya, kumbe baraka yako iko kwa huyo mtoto. Kesho atakuwa msaada kwako. Kama ulimnyanyasa atakukumbuka. Na watoto huwa hawasahau. Walee kinidhamu, kiadabu, walee kiroho, walee wamjue Mungu wako. Wewe wafundishe tu bila kujali, wakikua wana maamuzi yao, lakini wewe shindilia tu maneno ya Mungu, pandikiza, kwa sababu mtoto anapokuwa bado mdogo ubongo wake bado uko tupu, hajajaza vitu vingi. Ndio maana chochote kitakachopandwa kinanasa. Ndio maana utamkuta mtu anakuambia, yani mimi nilipokuwa mtoto mdogo, nilikuwa nacheza ule mpira tunavua na shati. Anakumbuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Tuwafundishe tabia njema, tuwafundishe nidhamu, tuwafundishe adabu, tuwafundishe kufanya kazi, tuwafundishe. Leo ulimwengu unaharibika, lakini chanzo cha kuharibika kwake ni rohoni. Mambo yakiwa mabaya rohoni na mwilini yatakuwa mabaya. Mtu akiwa mzuri rohoni na mwilini atakuwa mzuri. Hakikisha unawapa elimu. Ikifikia umri wa kwenda shule waende, wakati wa kufanya kazi wafanye, wapangie, wape maelekezo, waombee, walee kiroho. Leo unaweza kukuta kwamba hata watoto wetu wanasumbua sana, hata kanisani hawatulii. Na kuna wanawake wengine wanalea watoto wao, watoto wao ni mayai. Hata shemasi akimchapa tu kiboko amekwazika, ananipigia mtoto wangu, alinisaidia kuzaa, kwani alikuwepo? Yaani kuna watu wanalea watoto ni mayai, hawezi kumchapa. Yaani unakuta litoto linakuwa lijinga lijinga, linakuwa lizezeta, linadeka hata kama ni mtu mzima. Nimekutana na mtu mmoja aliniuzi kweli. Mtoto ameanza nasari au ameanza darasa la kwanza, lakini bado mtoto yule analishwa. Yaani tamani ni mzapue vibao. Sio malezi gani ya kijinga namna hiyo? Shida. Unakuta leo mama atatoka aache hata kiti, kaa mtoto wangu. Ndio hayo kitandani lala, unalala chini. Unalea malezi gani ya kijinga namna hiyo?
Ndio maana leo watoto hata akimwona mtu mkubwa hawezi kumwachia hata kiti. Tunabaki kusema tu watoto wameharibika. Ukweli ni sisi ndio tunaowaharibu. Mtu anadekeza litoto, mtoto ana miaka 6, ana miaka 3, miaka 4, bado analala naye chumbani. Yaani mtoto mkubwa bado unalala naye chumbani. Una akili timamu wewe? Tabia gani hizo? Mimi naomba turudi tulee watoto kwenye msingi unaotakiwa. Bwana wengine, mimi nakumbuka nimelelewa, wazazi wangu hawakuwa wameokoka, lakini walinilea. Sio mambo yote kwa sababu eti mtu hajaokoka mambo yote ni mabaya. Wana mambo mengine mema ya kujifunza kutoka kwao. Nimefundishwa kazi, nimefundishwa kulima, nimefundishwa kazi za mikono, nimefundishwa kupika, nimefundishwa adabu, kwamba marufuku kugawa chochote kile nyumbani bila ridhaa ya mkubwa. Nikaelewa. Siku moja nikafanya kosa, sijui alinidanganya nini jirani. Tulikuwa tumepanda maboga mama, tumelima tumepanda maboga mahali. Maboga yamestawi kweli, haya maboga madogo madogo haya. Akanidanganya danganya jirani. Alikuwa anajiita na yeye ni mtoto wa mama, sijui kwenye urafiki wa wapi huko. Nimeenda kuchuma mboga, akanifuata na yeye. Akaja akachuma tena machache tu. Mama akapata habari. Nilichapwa mpaka nikakoma. Kwa tulee malezi ya nidhamu na adabu na heshima. Leo unakuta kunakuwa na uvunjikaji wa ndoa mwingi sana. Kwa sababu gani? Unakuta binti huyu ameolewa, hajui kazi, hajui kufua, hajui kupika, hajui lolote. Wanawake, hutaishi na yule mtoto miaka yote. Iko siku atatoka kwako ataenda shule, iko siku atatoka kwako ataenda kujitegemea. Kama ulimlea vibaya, nani atakuwa mgeni wa nani? Jamani, hawa wanaolala hawa wameshiba sana hawa, tena hawategemei kuzaa. Bwana atusaidie sana. Hebu niende hatua nyingine. Lakini kwa ujumla malezi yanatakiwa. Wazazi msiwe wakali kupita kiasi. Hakikisha na mahusiano mazuri na watoto wako. Hakikisha unafundisha. Katika kitabu hiki nimeainisha mtoto wa kuanzia 0 mpaka miaka 5 analelewaje, nimeeleza. Unaona? Fundisha, wekeza. Ubongo unakuwa uko tupu kama nilivyokuambia katika kipindi cha 0 mpaka miaka 5. Unahakikisha mama unachakarika, unawaombea, usikubali waende kulala bila kufanya ibada. Lakini upike chakula mapema. Wakati mwingine uzembe, unapika chakula saa 4 za usiku, watoto wameshalala, unafanya ibada saa ngapi? Na kwa nini tunapika chakula saa 4 usiku? Shida iko wapi? Movie, mpira, biashara. Mtu unatoka saa 2, umetoka asubuhi, hujui watoto wameshindaje, hujui wamekulaje, unarudi usiku, hujui watoto wamefanya vituko gani, huelewi. Sikuzuii kufanya biashara, lakini tumia akili ipasavyo. Pata muda na watoto, weka utaratibu mzuri. Hata kama una dada wa kazi, weka utaratibu mzuri. Lakini pia ni kutahadharisha hata katika hilo, watoto wengi pia wameathirika kwa sababu ya wafanyakazi. Vitoto vingine vimeingizwa kwenye uchawi. Kumbe kwa sababu mfanyakazi ni nani? Ni mchawi. Wengine mpaka Nikawa napewa ushuhuda, mtu mmoja alikuwa na kabinti, kumbe likaathirika. Kale kaathirika, kumbe kamechukua sindano. Alikuwa na watoto sijui watatu au watano hapo. Amechukua sindano akajidunga. Alipojidunga akavuta ile damu. Alipovuta ile damu akaanza kumwambia njoni tucheze. Tunacheza hivi, unaona mimi nimetoa hapa hivi, wala hapaumi. Kanamchoma huyu chi. Usilie ni mchezo. Kanashindilia damu. Kanatoa. Wote kakawadunga sindano. Ina maana kakawaambukiza watoto wote wakaathirika. Sasa wanawake tunajisahau, unampata mdada wa kazi, unamwamini 215%. Hujali, hufuatilii, hufanyi chochote. Mwingine na yeye katoto kake kakaharibiwa huku kwenye uzazi. Kumbe kale kadada kila kakimwogesha yule mtoto mchanga, bado mtoto mchanga. Kawaida si ni miezi 3 mtu anaanza kazi. Maternity inaisha, si ndio? Akaanza kwenda kazini. Alipoanza kwenda kazini, kamefunga makucha. Kanamuingizia mtoto wa kike aliyezaliwa. Kanakoroga, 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 mtoto analia. Mtoto analia. Majirani wanasema kwa nini mtoto analia? Huyu mtoto analiaga tu. Nakwambia mpaka mtoto alioza. Mama hana habari. Akija, umempa mtoto maziwa. Kila kakimwogesha. Ina maana kama alimwogesha mara tatu, alihakikisha ameingiza kidole chenye makucha. Anakoroga, anakoroga, anakoroga. Akashangaa mtoto anaanza kukema tu. Mtoto anakema tu. Mtoto anakema. Akimshika hivi mtoto analia. Vipi? Mtoto amekuaje? Kwenda kumpeleka hospitali kukaguliwa mtoto alishaoza. Unamwamini mtu hamjazaliwa naye? Hata kama mmezaliwa naye. Ilivyo uchungu hivyo kuzaa, wewe unaachia tu, unajali ujasiriamali. Ujasiriamali fanya, lakini pata muda na watoto. Nyamaze.
Amen.
Ndio maana watu wengi mnabomoa ndoa zenu hata kwa sababu ya ujasiriamali. Unaenda huna habari na chakula cha baba, huna habari na nini, yani wewe ni hela tu. Na hela ukishaiona hatuioni inakokwenda. Huwezi kununua hata tofali, ulete mchango kwenye familia, wewe ni mjasiriamali wa kila siku. Mwezi mzima umesafiri umefuata dagaa. Wewe unaishije kule ukiwa salama na mazingira ya ziwani jinsi yalivyo? Wenyewe wa mama nyie, niwaachie tu hapo kwani dakika zimeisha. Kuna mlezi wa mtoto wa kawaida miaka 6 mpaka 13, kuna ujana miaka 13 mpaka 20. Haya, ukinunua kitabu utayapata humo, yamo mengi tu. Dakika zimeisha. Nilipewa muda mpaka saa 7, muda umeisha. Unawaleaje watoto wanapoanza kubalehe? Kijana anapoanza kubalehe, binti anapoanza kubalehe, unamleaje? Hapo kuna mziki, watu mnagombana sana na watoto. Alipokuwa mdogo ukimtuma nyanya, saa hiyo hiyo anakimbia anaenda kuleta nyanya. Amefikia umri wa kubalehe, ukimtuma nyanya mpaka akaoge kwanza. Na mimi ninao hapo, unaweza kama nina mjukuu hapo. We njoo uende sokoni. Bibi, yani niko hivi. Anaanza kujiangalia kwanza. Sasa usipoelewa utasema yeye amekuwa na kiburi siku hizi. Hamna, ni umri wake, ni miaka yake. Sasa nimeandika humu, lakini muda wangu umeisha. Nilipewa mpaka saa 7, sasa hivi bado dakika 2. Naomba tusimame. Mnagombana na watoto. Wewe na wewe siku hizi unapenda tu kuwa karibu na wavulana. Shauri yako, utabebeshwa mimba, utafanya nini na nini, unamsokolola we.
Wakati anapitia kwenye changamoto, kuna kipindi cha mhemko, kuna kipindi cha mabadiliko ya mwili. Usipojua wewe mama sasa hivi yuko katika wakati gani na nimsaidieje, utagombana naye kila siku. Unakuta kijana alikuwa anaongea sauti ndogo, sasa anaongea libesi likubwa, utafikiri kuna wanaume wawili ndani. Na huwa inakuwa hivi, binti anapokuwa anakuwa, unashangaa kama huyu baba sio mkali kama pilipili. Urafiki unarudi kwa baba, kijana urafiki unarudi kwa mama. Sasa msipoelewa mnaweza mkagombana hata nyewe wazazi. Yaani wewe si ni mama yako tu. Wewe unapenda kuongea tu na baba yako, naendaka huko huko. Kumbe anahitaji msaada. Yuko kwenye wakati mgumu, wanapitia changamoto za mabadiliko ya mwili kwa mabinti. Nasikitika kwamba sasa niliomba kuonana nao hata muda umeshaisha. Huwa kuna kipindi kinachoitwa kipindi cha mhemko. Kwa binti kinaitwa kipindi cha mhemko. Sasa unamsaidiaje? Hujui. Utajikuta unamgombeza, utamtukana, utafanya nini? Yaani kwa nafikiri umeshaenda kununua mboga. Yaani mimi mboga zangu zinaungua. Zinaungua. Kwa nini usifanye maandalizi mapema? Yaani saa hizi ndio acha basi nitaenda mwenyewe. Na kwa ujasiri nakwambia nenda. Si hujui anapitia changamoto nini? Jenga naye urafiki. Msogeze karibu. Waombee watoto kwa majina. Muombee mmoja mmoja. Roho Mtakatifu, mimi nilichojifunza, unapoanza kumwombea mmoja mmoja, unashangaa Roho Mtakatifu anaanza kukupa maelekezo ya jinsi ya kumwombea kila mmoja. Jamani, tuwalee katika maadili mema. Tusiwalee watoto kwa kuwadekeza. Tuwalee kiroho, tuwalee kimwili. Haijalishi umewazaa, haijalishi hujawazaa. Wape maadili mema. Wafundishe wamjue Mungu. Wafundishe wajue hata maadili mema ya kijamii. Leo sisi tunakuta mambo mengine hatuwafundishi, tunajua tu kwamba bado wadogo, wameshaingia kwenye simu, wameshaingia kwenye runinga, unapokuwa haupo wanaangalia vipindi vya ajabu na hawazuii. Na leo kuna tamthilia Janga la Dunia. Si ndio humo kuna mapicha ya ex humo? Kwani wacheza tamthilia si unakuta wengine wako uchi, wengine si wanafanya vituko? Watakumbatiana, sijui watafanya nini. Yaani vituko vituko tu vingi viko hapo. Wewe umekaa. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Tusaidie wanawake. Wakati mwingine tumekuwa busy, hatuna muda na watoto. Turehemu, tusamehe Mungu. Wewe ni Baba, tunahitaji msaada wako Mungu. Tuongoze, tusaidie, tuwezeshe, tupe neema yako. Tulee kizazi tulicho nacho, lee watoto uliotupatia ili wawe baraka. Tulee vipawa vilivyomo ndani yao. Mwaminifu, ninakushukuru. Pokea utukufu na sifa katika jina la Yesu Kristo. Amen.